I hope you're good, man. Hii ni episode nyingine safi sana ndani ya Fresh Podcast. I hope you're good. I hope you're doing good. I hope 2025 is taking you very well. Mwaka unakupeleka vizuri, unaishi poa, unapiga mboka zako poa, hustle zako ziko poa, resolution zako umezianza kuziandaandaa vizuri. I know 2025 it's okay, iko vizuri kwako. Kwetu, kwangu tunapambana na tumeandika na tunajaribu kuona mambo yanaenda vizuri vizuri vizuri. So today we're having an amazing conversation with one of our amazing, amazing brother, Mr. Emmas One Poet.
Yo, happy New Year, bro.
Happy New Year, man.
How is everything?
How have you been, man?
I've been fine, kila kitu iko fit, nashukuru Mungu nasaidia. Niko best.
Na siko sawa ama yuko sawa?
Life ita deliver tu.
How is this year? This year uko sawa ama uko sawa?
Ah, hii mwaka mimi niko fit lakini na siko sawa, lazima endelee ikiwa na siko sawa. Yeah.
Nice. Mimi pia niko sawa. I'm okay.
Yeah.
But then nafurahi sana kukuona. I always love that tagline, na siko sawa, man.
Yeah.
Emmas ni poet, ni bwana mnaita ngoma poetry ama poet? Poetry, what is poetry?
Poets, poets.
Poets.
Yeah, poets.
Poets ni mtu anafanya poetry.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Poet ni mimi kama anafanya poetry.
Yeah.
So wewe ni poet.
I'm a poet. Like, I'm not just a poet, bro.
Oh, you are a poet.
I'm award-winning poet.
Award winning mpaka yani.
Si ni ukweli, bro? Kwani ni wewe tu ndio ukuona?
Ah, I saw I even commented.
Alafu
Hata nilicomment by the way. Siku comment huko na comment yangu.
uli comment, so lazima uadd pale award winning poet.
I did comment, so. By the way, how is that nini? How is that award saizi vile wasee wewe wanaona ni award winner?
Aha.
Inakusaidiaje by the way kwa kazi zako?
Mi inanisaidia kwa sababu imenipatia recognition. Unaona? Kuna place fulani zenye sikuwa naweza ongelesha watu kama msee fulani ambaye amejaribu kufanya kitu wenye sahii hao wenyewe ndio inabidi wamenitafuta, maana wanaona msee kweli kuna kitu amepambana. Paka wale watu ambao walikuwa hawaonyeshi support at first, like sahii wanabidi tuonyeshe ile support fulani, ukaribu, kwa sababu wanajua msee vile amewin hii, next nyingine itakuwa kubwa zaidi, next nyingine, unaona, we keep growing, bro, life ita deliver.
Napenda sana. Na saizi wasee wanakutafuta sana kwa ushauri, najua. Watu wanakutafuta ma advice nini, tunafanyaje poetry nini?
Umejuaje bana? Umejuaje?
Una
Watu wananitafuta na nipatia advice yenye hata sijataka, bro.
gigs, umepata gigs labda zimeongezeka?
Gig ziko zimeongezeka. Pia niko na team ina work fit kabisa, yani team imejituma. Like tumepanga plans zingine fiti fiti moto zaidi. Pia tumejaribu kufungua company, An organization inaitwa Elite Stories and Tales.
Light Stories and Tales.
Yeah. Ambayo ina work pamoja na Siko Sawa.
Okay.
Tunapeana ma stories fulani ambazo zimeachwa because manze mi nilirealize kuwa sisi kwetu we have so many stories untold.
Okay.
Naona huku Coast, Malindi, ukiangalia tu hivi Malindi kuna vitu mingi za art zenye bado hazijaangaziwa.
Yeah. Kuna untold stories ziko nyingi sana huko Coast.
Untold stories manze ni kibao sana.
Au sio?
Zenye sasa sisi tukijaribu kuziexplore hata tuwezi zimaliza, bro. Tunaweza toa vitu mingi sana fiti fiti na zisiwahi isha. So nikaona, yeah, kwa sababu tunafanya poetry, tunafanya storytelling, hizi ma narratives, tuko na paka vitu fulani za kuchora, hizi ma drawings, lakini anything that tells a story, yeah, from your area or from your origin, manze sisi tunahitaji sana hiyo kitu.
Through poetry. Okay. Oh, nice.
We have to sell our stories to the outer world, bro. They have to know our things that tunafanya huku.
And how do you realize ama una notice vipi uko na talent ya poetry? Ama unasoma tu ama unakuwa mtu wa kusoma? Of course, kwa sababu wanasemanga if you want to be a good mse wa poet lazima unasoma pia sana. But sasa sijui, does that come from kusoma sana vitabu ama like for you, when did you realize like, hey, me I can do poetry and I'm very good at poetry?
Mi nilirealize nikiwa shule. Nikiwa primary, I used to write, lakini nilikuwa naandika nikidhani mimi ni msanii wa kuimba. So naandika lines zinakaa wimbo wimbo hivi, nakaa wimbo wimbo. Lakini ukiangalia hata kwa ule wimbo ni ukijaribu kuifit, unaona hapana, kuna kitu fulani yani inafaa kwenda tofauti. So ukijaribu kuweka kwa rap unaona okay ina fit, ukijaribu kuimba kama nyimbo ina fit, lakini si kwa nimerealize kuwa hii kitu nafaa kwa wapi. Lakini pia mbali na hiyo nilikuwa nasema hata nikiandika nitaimba wapi, sababu kwetu sisi usanii ilikuwa yani mpaka ulikuwa umalize kusoma.
Mpaka umalize shule.
Mpaka umalize kabisa kila dream yako lazima uifanye.
Ndio.
Mimi nilikuwa nataka kuwa engineer nikiwa vile nikizaliwa tu. Nikianza kujua like nataka kuwa nini huko mkubwa, I wanted to be an engineer. So Like nikaandika nasema, "Hapa nikiimba hapa, inaweza kuwa blunder." Budangu alikuwa pastor, madhangu ni pastor hadi sahi. So like ukijaribu kuimba imba utaki kwenda shule tu unajifanya ni msanii, hiyo ilikuwa haiwezekani.
Oh, nice.
Lakini kwa form 1 pale nimeingia tu hivi class, nimeingia bahati nzuri yani.
Okay.
Mimi niliingia shule on a Tuesday. Naingia tu hivi napata tu kwa class ya nini, ya English, na wako kwa pata literature. Madam fulani mali mimi ni form 1 kiba mdogo, lakini madam fulani amesimama pale mbele ameweza mbaya.
Angalia. Tulipoteza vijana kitambo sana. Kumbe hatupotezi vijana saa hizi, tulipoteza vijana kitambo sana.
Si unajua we have to appreciate the work of the God, eh?
Oh no. Yeah, nice.
Ni Lord's ama Lord's work ama God work.
God work zote.
Madam alikuwa ameweza, si uongo. Hata sasa bado ni mali na miaka hiyo ni kitambo, bro. So like I was like, manze, hizi ni gani kule primary wako kwa hivi walimu. So anafundisha pale. So mimi nimeingia late, sijui ni kitu gani inaendelea, lakini akitoka akasema kila mtu anafaa kuandika a poem. Alikuwa anatufunza vile watu wanaandika.
Oh, nice.
So nikasema, ah, hii ndio kitu yangu ya kwanza, mimi acha nikachore.
I guess nilipitia hiyo nini shule. I guess nilipitia hiyo ka place mnafunzwa vile unaweza andika poems nini na nini na nini.
Ehem.
I think tulipitia ka stage kama hako tukiwa shule.
Mlifunzwa pia?
Ilikuwa class?
Mimi form 1.
Oh, form 1.
Yeah. Form 1.
Oh, okay. I think tulipitia kitu kama hiyo, lakini then ilikuwa na depend pia na akili yako kama ni very sharp.
Yeah. Ndo hivyo sasa.
Aha.
So mi kuandika, napeleka hivi madam kitu, yani anasoma, ako like, "Hii umekopi wapi?" And I was like, "Sijakopi, hii nimeandika tu mwenyewe tu hiyo." Anasema, "Hapana, hujaona pale?" Nikamwambia, "Sijaona pahali." Akaniambia, "Enda uandike ingine." Nikaandika ingine fiti. Akapenda. Akasema, "Okay, basi wewe uko na uandishi mzuri." Like sasa mi nikafeel like, kama madam amerecognize hii kitu, ah, mi lazima nikuwe mse fulani mwandishi mwingine noma.
Yeah.
So nikakuwa na ile motivation ya kuwa like naandika naandika, lakini sikuwa bado nimepata vile naweza kuideliver kwa stage ama audience. Yeah, na hivyo ndo nikajua like hapa kuna mtu anaandika words fulani moto moto.
Ukajua uko vizuri.
Nikajua niko vizuri sana.
Nice. Napenda hiyo.
Yeah.
And then ukaichukulia hapo kwanza form. So form 1 ndo una realize kumbe waweza pia wewe uko vizuri.
Yeah.
Hapo ndo umepata ile umeappreciatiwa kwamba men umefanya kazi safi. So hapo ndo journey ya poetry inaanza.
Hapo ndo hivyo nikasema tu jana inabidi tu imeanza. Na ilikuwa tuko na ile session fulani ya kusoma mavitabu, magazeti, ma articles.
Yeah.
So ilikuwa kuna time fulani huyo madam alikuwa akiingia anataka watu wapende kusoma.
Kusoma.
So like ilikuwa uisome vile una understand. So ilikuwa ikifika part yangu ya kusoma kama ni story, sababu ilikuwa unapiga paragraph, mwingine ende paragraph ingine. Ikifika part yangu like, ilikuwa nikaanza kusoma hivi, like wanafunzi wamebambika mbaya, like Mwaringa, Mwaringa. Oh, na hiyo time ilikuwa inaitwa Mwaringa, ilikuwa bado hii mambo na mass na siko saa haikuwa imeshika na nini, so ni Mwaringa, Mwaringa.
Basi nini? Akisoma.
Yeah, nikisoma Mwaringa akisoma, like ah, wasee wameisha mbaya, wako tu, "Hey bro, kwani unasoma aje?" Like nisoma design fulani fulani amazing sana. So kila mtu alikuwa anaipenda tu vile iko.
Nice. Hiyo story yako, that reminds me nikiwa shule pia. By the mimi nikiwa primary nilijua wewe ulijua kusoma kwa class?
Si mimi nimejua kusoma nikiwa class 3.
Class 3.
Yeah.
Oh, mimi nilijua I guess nikiwa class 4 hapo.
Yeah, lazima ungechelewa.
Hata jina sikuwa najua kuandika mimi hata nikiwa class 4. By the way, mimi nilikuwa niko danda.
Buda.
Ai, nilikuwa mimi hata kuingia, I think niliingia kuingia nursery.
Ah.
Kutoka hizo sijui nursery kwenda sasa ndio uende class 1.
Yeah.
Ambayo then ndio grade 1 nadhani hiyo time nadhani niliingia na I guess ni marks mbili.
Ah.
Mbili. So hapa nimeingia, so nilikuwa narukishwa tu, "Wewe bana, wewe ni mzima bana, unakuwa tu lakini hauelewi.
Shida ilikuwa gani?
Songa." So I remember, I think hiyo lazima kusoma hiyo design ya walimu kufunza wasee kusoma, kuwe na habit ya kusoma.
Eh. Yeah. Aha.
Mimi nilikuwa class 4 tulikuwa tuna sijui chochote brother, siradi chochote kabisa, sijui kusoma chochote, jina sijui kuandika nini. Kwa hiyo I remember kuna mwalimu fulani alikuwa anatufunza, anatuambia tuwe na hiyo habit pia ya kusoma. I remember hiyo ndio ilinisaidia. Nakumbuka nikiambiwa kesho wewe ndio unasoma hiyo paragraph ya English, pasi zile passage za English zile, unaambiwa wewe ndio unasoma hiyo nini.
Yeah. Passage. Yeah.
Then I remember mimi sasa nikawa nashindwa nitafanyaje sasa kesho. Sasa natafuta jamaa anajua kusoma, namwambia bro, hebu soma alafu ni cram. So anasoma anasoma this was nini na nini, au mimi narudia this was.
Eh, ulikapitia naye.
Sasa mimi najaribu kucram, najaribu kucram, najaribu kucram, najaribu kucram. You can imagine kesho Asubuhi nikifika class tena namwambia asome tena ni cram. So sitaki hata jamaa nipe story, nimecram tu kwa kichwa tu, naiweka kwa kichwa tu hivi tu. Sitaki hata unipe story ni confuse. Sasa mwalimu akija anasoma. Sasa nikisoma kwingine nachoma. Watu wanacheka. Watu wanacheka juu naongea kitu ambacho sipo.
Yeah.
Unaona? So ama unakaa na jamaa anakuambia kitu uongo. Anakuambia baadaye useme jina studio. Anakuambia useme Wonder. Sasa unasema, unaelewa? Unaongea vitu vya kijinga.
Basi unaona ecosystem kama hiyo, kuna boys alikuwa anasema placement kwa anyone.
Eh?
Mzee akasema, anyone.
Unaona?
Anyone.
Exactly, anakuambia sema anyone. Unasema sasa kusema anyone bro, wase wanamwagika na kicheko. So I think ilikuwa habit poa, but then akawa anatupatia hizi no story books, akaniambia nenda jifunze, nenda jifunze, nenda jifunze. So mimi nikawa naenda naambia jamani nisomeze. But sasa nilikuwa niko na ile, nikaanza kugain. Yule mwalimu hakuwa anatupiga. Alikuwa anatuambia no, you can do it. Na I think hiyo ndio walimu wengi wanakosanga by the way shuleni, kwa sababu ukishindwa ukisema anyone pa unayo unapigwa chapati yako, unaona?
Ushakula chapati yako moja.
So I think nikawa najifunza, nikawa nakubali kwamba I think I can do this.
Yeah.
So kusoma hizo novels bro zilinisaidia. Nikaanza kuja kuanza kushikanisha jina. Studio,
Kwa class 4 sasa hapo.
aya. Aya, naanza kusoma studio, aya. Nikawa aya, kumbe naelewa. Naelewa, anasema kama
Muika.
jumuika. Ni jumuika? Ni jumuika. Bro, nadhani niliporada tu hivi akili yangu baadaye ilifunguka ikakuwa tena worse. But then mimi I remember nilikuwa worse, nikakuwa worse zaidi kusoma. And then I remember mimi by then si najichocha.
Yeah.
I think hata wasee wanaweza comment hapo wenye tulisoma na wao primary na secondary watakwambia I was the best msee wa kusoma novels shule mzima. Unaona ikifika ile time unaambia sasa msome passage. Sasa ikawa mimi ndio wewe tusomee. Hata nilipoingia secondary, nakumbuka nilipoingia secondary I was the one who was, mimi ndio nilikuwa naambia wewe jamaa tusomee hizo novels. Mimi unasema wewe, nilikuwa nasema Shabani wasome jamani, because I was very, kama ni fluent, niko fluent, niko fast, niko audible.
Kana flow.
Unaelewa?
Yeah.
So I think hiyo habit pia ya walimu kuambia wasee wa learn, kama wewe uko na challenge za kusoma soma, kuwa na hiyo habit.
Kwambia unaweza.
Kusoma tu, wewe jifunze tu, ambia watu wakuonyeshe tu.
Do it.
Ile siku why itarada. But I think ilikuwa tu by the way tu.
Yeah.
That was a by the way. But then so after I realize uko vizuri na nini, how was nini hiyo creation journey ilikuwa vipi? Hiyo form 1, form 2, form 3, form 4, hiyo journey ya poetry ilikuwaje?
Ilikuwa kila mara najaribu kuona kitu fulani mpya ambao naweza iandika. Ushaona? So hata sasa bado niko na some writings zenye niliandika nikiwa high school kwa vipepa vidogo, nimevistore. Nilikuwa kuna
Mimi vitu niko navyo ni barua.
hata barua pia niko nazo, lakini
Lakini mimi ndo barua nyingi nilikuwa nazo I think za
yeah, ulikuwa lover boy? Na unapenda sana hiyo mambo?
sana. Hiyo time.
Ai, sasa hii upendi.
Ah, sipendi.
Ai, kazi.
Kazi sasa hizi. Hela.
Wallahi hela ni muhimu. So unaona ile tu kuziandika na zistore, naandika na store kwa sababu hakuna pahali nilikuwa naweza zipeleka.
Yep.
Lakini ile nikipata chance tu hivi kwa daro, nikiingia tu pale daro watu tumetoka break pale, mimi lazima ilikuwa ni flow. Nimesimama tu hivi pale tu, nikiingia tu hivi. Mistari kali narusha. Zangu si rap, si kama za kali. Hii lines zanifanya nifike Arusha. Like zile vitu dogo dogo tu zenye najaribu jaribu vitu zenye zina make sense, zenye hazimake.
Arusha.
Yaani mimi lazima tu niwaambie wasee bana, hii kitu mimi inanipeleka, hii kitu naiweza. So wasee wako tu, hey, wewe msanii, msanii. You know, unajua kuna ile msanii ile ya kejeli na kuna ile msanii anakuambia manze bro, you have something.
Mkali.
You can do something. So kuna best yangu mmoja alikuwa ananiambia, oh, mimi naona sijui kwa TV kuna wasee wanapiga kwa ukiangalia watu sana sana na nini.
Yeah.
Nikamwambia mimi hata nitaangalia wasee, lakini kitu wangu na feel kama iko na kitu fulani ambayo ni difference na hao ambao wanafanya. Lakini bado nikaa nafuatilia. Home pia nao walikuwa sawa, washaanza kuona msee ako na interest fulani ya kuchapa chapa tu ma lines lines. So ilikuwa pia hiyo time dad alikuwa ameanza kuona msee wa yani hakuwa anajua inaitwa spoken word, lakini alikuwa anasema kuna ile design huwa anaongea ongea vitu fulani, mimi napenda sana ile ona.
Unaongea mambo unashikanisha maneno hivi.
Sasa nikasema tu, oh, okay, kumbe
Mpaka mzee anakubali.
amekubali hii kitu.
Ametiki.
So hiyo kupiga piga hiyo stuff na pia kuchanganya changanya na hii upande ya kuimba, like I used to sing. So nilikuwa nimenunua guitar, like I play, I sing. So nika aim yangu ilikuwa ni play nifanye spoken word, lakini unakuta ukiplay hivi, ukifanya ile piece, Huku unakuwa challenge huku kupiga na kufanya.
Inakuwa
So I had to teach my brother how to play guitar.
Oh, nice.
Mdogo wangu.
Oh, wewe unajua kupiga, lakini ukipiga na ukifanya nini inakuwa ni challenge.
Inakuwa challenge pale. So I taught my brother some chords pale, mbili tatu, my D, G, F pale, E minor. Akamwambia sasa nipigie, mimi ni flow. Shaona, hiyo sasa ndo nimetoka high school, bado sina audience. Audience ni bro yangu, sister yangu, na pale home pale home kwetu tarika tuna ni ile fun fun tu, najaribu ku flow flow pale.
Na buda.
Ona, so hivyo hivyo, ama bro aimbe, alafu mimi niambia, "Ah, acha niweke basi line mbili tatu hapo hivyo." Then naeka, msana anasema, "Manze uko na lines nini nini." So niko like, okay, napeleka wapi after all? After nimefanyia nini, what next?
Inaenda wapi?
Ndo sasa nika connectiwa na wase fulani kwa bado wanapiga kwa group, WhatsApp group. Back in 2016 huko 17. Kuna wase kibao ambao walikuwa na perform perform. Nilipata chance ya ghafla ghafla kupata nao kwa WhatsApp group moja. So pale kwa group unarusha piece yako, wasana comment, "Ah, piece iko moto nini." So nilikuwa nikirusha zangu, kuna boys fulani sasa ni marehemu, lakini alikuwa moto kwa poetry.
Nice.
So kila nikiandika nikirusha, msee ni DM, ako, "Buda, uko na punchline." So niko mi hata hiyo punchline nilikuwa naisikia kwake, niko punchline sasa inaweza kuwa ni gani kwa hii piece? Lakini kila nikiandika msee ananiambia, "Eh manze, umeandika kitu fulani manze, iko na lines zingine heavy heavy." So kila kiniambia vile nikasema, "Okay, so naweza zifanyia nini?" Akaniambia, "Do this. Wewe kuja Lake Region. Mimi niko Kisumu, nasoma hapa ilikuwa inaitwa Jaramogi just. Mimi nasoma hapa Jaramogi, wewe fanya vyovyote, lakini kama unachagua mashuleni na nini, wewe kuja hii side huku kwetu."
Oh yeah.
And I was like, "Ah, okay." Vile nimepata huyu msee na ameniambia tu like niende side. Ndio huyo.
Acha niingie.
Watu sasa portal imefunguliwa pale, watu wafanye application. Bado dream yangu ni kuwa engineer. I was like, okay, acha mimi nichague tu pale pale kwa nikachagua pale kozi yangu civil engineer fit, ndio huyo nikarushwa shule.
Ukaingia huko.
Nikapata sasa na Rasgodiso. Pap. Rasgodiso hiyo time sasa amefanya tuma event za poetry, ameenda KTN, ameenda kwa hii Poetica battle hii yenye wanafanya East Africa. Amekuwa akiparticipate hapo.
Yeah.
Akaniambia sasa nataka kufanya ule msee mwenye sasa unaenda kwa hizo mastage, juu mimi line zako naziaminia. Ona, like alikuwa anapenda sana line zangu, alikuwa anasema tu, "Manzee, wewe kila ukiandika unaandika vitu." Yeah, na ndivyo tukaa anafanya hizo ma open mic, niko hapo, anajaribu kunimentor, "Eh, buda, fanya hivi na hivi na hivi." Na hivyo ndo nikajipata niko kwa line.
Wow.
Kama EMMAS 1, kaki flow flow.
Ndo ukaingia hivyo.
Na nikaingia ba.
Na so after umemada ulimaliza civil engineering vizuri, sio?
Yeah, mimi I'm a graduate, bro.
Msee, kumbe wasee unaweza kuona na msee, unaweza kuona tunakudharau mtaani, lakini kumbe jamaa limepiga ni civil engineering. Tuna engineer fulani.
Mimi huyu ni engineer.
Engineer.
Yeah.
Leo ni engineer. Bado ni poet lakini ni engineer. It's an amazing.
Yeah, huyu bado atabaki tu engineer.
Bado tabaki kuwa engineer.
Lakini bado nitabaki kuwa a poet kwa sababu I'm not just poet, award winning poet.
Bado tabaki kuwa poet. Oh, sorry. We are sorry, brother.
Yeah.
Award winning poet na bado ni engineer. And so far after hapo labda after sasa umejoin university, umepatana na wasee, umetengeneza nini sasa, ushaanza ushatengeza, usha meet na wasee ambao mme link up, ushaanza kutengeneza poetry sasa vizuri, zimeanza kuonekana zina make sense.
Yeah.
Tuna baada ya chuo alafu tunarudi mtaani bado tunapiga poetry.
No, huko tu bado mwanzo tulipiga na wase fulani madeals fulani za poetry. Kuna boys fulani bado wako anaitwa Dante, Dante the Poet, na mse fulani anaitwa I Am Legrand, Apostle Legrand.
Dante. Yeah.
So hao niliwapata nikiwa shule nao. But Dante alikuwa ako KMTC. So tulishikanishwa through huyo Ras Godiso, ilikuwa watu wa Ras mbaya sana, naenda ma open mic. So Dante akawa amefungua agency fulani inaitwa Word Modeling Agency. So we were working with Word Modeling Agency kama poet.
Okay.
So kupiga piga kule nikaona imeshika. Huku kwetu sasa hiyo time like ukifanya poetry hujui utamfanyia nani ama nani ataelewa line zako fiti. Unaona? So niko na wasiwasi like nikirudi kwetu hii kitu itaendelea kweli?
Yeah.
Lakini sasa nika nimesema, ah, okay, mimi ni engineer, kitu nimefanya hapa ndo imefika, I have to go, nijitafute sasa vile nafanya kazi juu mimi nimeishi nikijua kuwa like I want to be an engineer na nimekuwa engineer.
Yeah.
So hii stuff ingine acha tu mimi ni drop, nirudi tu kukua yule msee ambaye expectations za watu home wanajua, ah, kijana wetu amesoma, ni engineer, bado saa rudi achukue masite, achukue makampani hapa na pale.
You drop, yeah.
Ile expectations za engineer wanajua like, ah, najua muda kidogo tu nimechukua contract mbili tatu za barabara, nimechukua nyumba fulani nimeseti.
Sasa ndo nimerudi tu hivi.
Ndo umeingia uwanja sasa, ndo umeona reality.
Nimeingia uwanja sasa, ndo niko like, okay, so guys, hii ndo kukuwa engineer hivyo.
Reality iko hivi.
Sasa unapiga hapa kasaiti hapa, unakuta hey, pay haikuji vile ulikuwa unatarajia, zile vitu ulikuwa unaambiwa like, hey, manze engineer hata anatengeneza hii na hii. Unaona, yote hiyo, unajua mimi nikiwa Raima huko high school nilikuwa nasikia engineers are the most paid.
Yeah. By the way.
So nimetoka hivi sasa niko, hey, most paid, sasa hii ndo nimepewa, ndo niko most paid, unaona? So niko like, okay, acha kaende kaende vile kanafaa. Then like vile nimechoka choka na site kiasi, nimejaribu, nimeona tu like, ah, what we need is money, hatutaki title ama nini. I have to do something itanipatia do.
Yeah.
Then nikachanua, nikaambiwa kuna college imefunguliwa huko side za Weru. Oh, unaweza enda funza maengineer, hao sawa kuwe maengineer, wewe kuwe mwalimu.
Oh, so wao wafunze. Oh, nice.
Sasa ndio mimi nikaingia.
Ukaingia Weru.
Napiga pale ma engineering mathematics pale.
Ah, ulipiga?
Buda, nimefunza na hii udogo yangu yote mimi nimefunza wasee wakubwa hapo.
Aya. Aya, aya, nice.
Back in 2021 hapo mpaka kufika 2023 hapo March, May.
Wow. Wow.
Yeah, ndo mi nikasema, "Ah, enough of this, let me find something else pia."
Poetry ikakuvuruta, ikakwambia poetry kidogo pia umeiacha, ama ulikuwa umeacha poetry sana, ama job ndio ilikata?
Yeah. Ilikuwa nimeacha kufanya performance, lakini kuandika sijaiacha kuandika. Hata niko kwa site huko nikifanya engineering ma field ma site, ilikuwa tu najipata tu nimeandika either kwa status ama kwa Facebook ama nimeandika tu kwa kitabu na nimeacha. So nikiwa huko, like ilikuwa nasema sitaki kitu ya poetry dead. Na nikitoka hiyo side ya Lake Region huko Bondo, Kisumu, was like nimeka jina kuwa na Siko Sawa. Nilikuwa nataka kufanya stories za kuonyesha watu kuwa like kuna vitu sikubaliana nazo katika mitaa.
Yeah, nice.
Unaona? Na Siko Sawa, na Siko Sawa hii ikifanyika, na Siko Sawa hii ikifanyika. So nikikuja huku niko, ay, so ile dream yangu ya kuwa nataka ku create stories about na Siko Sawa imededi. Nikajiambia tu haiwezi kuwa imededi hivyo. Unaona? So nikajiambia, okay, let me do something. Acha mimi mwenyewe nikuwe najivaa kama na Siko Sawa.
Ah.
So nikaanza kuunda matisho zangu mi peke yangu na Siko Sawa. But katika environment yenye niko kuna au ma student hapo wenye wanataka kujua like ni nini huu msee mbona. So nikaanza kusell hiyo jina like na Siko Sawa. Kila mtu mwenye unamuona namuelezea tu hivi, napatana na wewe, ah, mbona bro na Siko Sawa, nakuelezea sana Siko Sawa, it's a poetic phrase, hivi ndio inafanya na deal na stories zenye.
Yeah.
So kila mtu like anapata, alafu ko okay, so hizi tisho, naambia tisho ziko mingi, nauza hizi matisho na nimekuwa nikiuza. Na by the way sikuwa nimeuza, ilikuwa tu ni moja nimejiundia, nikajiundia ya pili, nikajiundia ya tatu.
Ni ile tu ni PR fulani hivi.
So mtu akiniambia hizi nimesell bana, niko nazo.
Hata hujauza hata moja.
So mtu ako okay, hata mimi nataka, nimeona hii story iko fiti.
So ndo unaenda duka mbio. Oya oya oya.
So napigia tu msee ananipitia matisho, ni aje bro, niundie mbili niletewe, hivyo hivyo. So nikaanza kufanya ma sales, nikaona tu like watu wananunua, lakini hii story bado hawajaisikia. Nikasema hapana, lazima nikuwe nafanya kitu. Unaona? So nikaanza hiyo kufanya performance, naita wasee na waperformia bure tu hivyo, yani like okay, mjue ile kitu tunafanya, msijue tu like msee alishuchocha anauza kitu hakuna.
Ehe.
So nawaita na perform, naita tena na perform. Then ndo nikakuja nikaona place fulani huku Malindi tu bado inaitwa Maono Space. Walikuwa wanafanya stuff inaitwa Mnatosato. So Mnatosato pale like wase wanafanya performing arts, kuna plays, wako na wasanii wanaimba imba. Then hiyo miaka ya nyuma huko nilikuwa nimemaliza high school, hiyo time ya watu wanangoja waingie makole ma university, nilikuwa na act hizi ma set books.
Yeah.
Nilikuwa na act ma set books na group fulani inaitwa Exodus.
Exodus, yeah.
Yeah. So nikiwa pale Exodus, like ile tumetulia, kuna jamaa fulani tulikuwa tunashikana naye ambaye alikuwa hapo hapo kwa hiyo Mnato Sato. Akaniambia kuja worked. So ile nataka kurudi kwa system ya performing art vizuri. Nimefika pale nimeact ya kwanza, then nikasema, ah guys, mimi nafanya poetry, mnaonaje? Wakaniambia kuja jaribu. Si mara kwanza napiga, nikapiga piece ambayo like piece imeenda shule. Ile piece yani unajua iko deep. Lakini wasee wako tu,
Hawaelewi.
niko, rada ni gani? Ni mimi kitu sijui tena ama so nikakuja nikajiambia tu like okay, ile kitu nimepiga kuna lines zenye zimefichika sana, nafaa ku learn audience yangu iko vipi ili niwalete pale kwenye wanataka.
Umepiga kubwa sana. Oh yeah.
So ya, vile ambavyo siku zinazidi kwenda, ile performance zangu najaribu kuzishukisha kidogo kwa level yao, alafu nipande nao.
Kidogo, eh.
Na hiyo ndio ilikuwa criteria ambayo nimetumia like ku gain fan base kutoka kwa ile area.
Wow.
So kupiga piga tu hivyo, ah, wasee ndo wameanza kujua sana Siko Sawa na perform na Siko Sawa. Apart from hapo, kuna watu wanaona wananiona pale, wananiita kwa places zingine pia nayo. Na ukiniita pia nayo, mi bado nauza zile manini zangu za Nasiko Sawa. So kama msanii, like ilikuwa nasema lazima usanii inilipe. So kama sio utanilipa, mi nitajilipa. Nikaa nasema hii tisho nataka tu, like hata kama mtu hajanipea do, nikienda pale na hizi tisho zangu na niuze, mi nitapata pay na itakuwa kitu amelipa ni nini?
Napata faida kidogo at least.
Ni usanii.
Yeah.
Hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
I love napenda vile ulitumia hiyo nini, hiyo strategy, lakini and then wewe nadhani ndio umeleta, nikiangalia pia mambo na poetry labda sana sana huku sijaona sana. I think you're the one ambao umekama up na hii nini. Of course umeileta pia, umeileta kwenye game, na pia unasema kuna vijana wengi ambao unawork na wao.
Yeah, sana.
How was it, nini response ilikuwaje ya watu, community, kwamba kwa saizi watu naona wanaelewa, watu wamekujua, watu wanapenda, watu wanaagiza hizo ma events, naona events umeziandaa nyingi nyingi.
Yeah, nyingi sana.
How was the response like? Wasi wanaichukuliaje? Unadhani na saizi pia ikoje hiyo nini?
Aha.
Wasi wanaelewa?
Sa hii naona wase wengi wameshikanisha. Unaweza piga line sahii ukute kuna watu pale wamebambika, wako like, manze, ile hii punch ni moto, tunaona se wana snap. Tukianza wase walikuwa wana clap. Unapiga kitu moto, wase wanapiga makofi, and I'm like, shit, this is not what people do, man. You just snap, bro.
Oh, hufai ku Oh.
You just snap, eh?
So you're not supposed to clap.
Yeah, unless nimemaliza, so like ile tu umeona tu like hii kitu imekuwa, but kama naendelea, bro, just
Ni ni kali zaidi. Oh, kama unaendelea, oh, nice. I think it's a lesson ambayo watu wanafaa learn.
hivyo. Yeah, lakini sasa yote umelearn sasa
Kwa kupiga makofi pia inakudistract kinda.
kwa sababu wewe unataka inabidi so stop.
Inabidi kwanza ustop. Ustop umalize, alafu ndio uendelee.
Yeah, lakini mtu akisnap unaweza post tu kidogo kakiendelea, afu unajua, ah, hiyo imeingia. Unaona?
I think it's a lesson. I think it's a nimelearn pia kitu.
So
It's a lesson you're not supposed to clap by the way. Na I think hiyo ndio mistake watu wengi hufanya.
yeah.
Eh, ni mkali mkali mkali. Ni kama wase wa kwaya. Eh. Na hiyo ya miguu ama hufai kupiga na miguu.
Lai.
Ya miguu hiyo ni ama hiyo ni ya court, hiyo ni ya bunge.
Ai, kwani tuko bungeni, buda? Hiyo ni ya bunge bana.
Oh, ya poet ni hii.
Ushaenda bunge, by the way?
Ah, mara mingi sana. Mimi nilikuwa nafanya reporting by the way kwa bunge sana sana.
Ah. Ah, sijaifika, bro.
Nilikuwa nafanya reporting, nitakupeleka siku moja, ambie sitakupeleka, naendaga sana huko.
Walai.
Jiji sana, anaenda kutembea huko sana. Unaenda kule, waweza enda baadaye ukajionea ukaka, wanaruhusu, unaweza enda fika kwa ukajionea tu wakifanya mambo yao tu. Siku moja.
Ama watu wakipanga tena ile maneno yao walipanga last time, yeah, ya kuoccupy.
Ah, hiyo noma.
Wakipanga tena, bro, mi nitaingia.
Lakini sasa ikiwa ni wewe utapigwa hiyo risasi, itakuwaje?
Nitaingia bunge. After nishaingia ama before?
Umeingia ama uko on your way.
Ah, si nitakuwa nimekufa kama nimeingia bunge. Ah, hapo sasa ndo atakuwa amekosea. Lakini akinipiga after nishatoka.
On your way ndio unaruka fence tu hivi ba utaenda kuonea parliament mbele.
Ah, but lakini that's so bad, that's so bad of the
Eh, ni but anyway, so I think yeah, ni hiyo by the way, watu bunge ndio wanapiga, lakini hiyo I think it's a lesson, it's a very good lesson.
yeah.
Mani umekuwa ukiandaa events kubwa kubwa. I've not seen events za Malindi nyingi nyingi wase wakifanya at 1500, 1000, wase wengi hufanya events za 500, 200, those ziko zinafanyikaga, labda events za wasanii wakubwa kubwa, but for you guys, I won't call you labda ni starters, sitawaita starters.
Yeah. Si ni wakongwe bana.
Eh, nyinyi wakongwe, you guys have been uko na 11 years kwa poetry, lakini pia kwenye game saizi wenye tunaanza kukurealize kwamba bana Mas anaweza fanya hivi, kumbe amekuwa akitufichia kitu fulani, kuanza kuwa na events.
Niko na 11 years kwa poetry. Yeah. Yeah.
Eh, sidhani ni miaka mingi, kama miaka 3 3 2 3, si ndio?
Yeah, niona ni miaka 3. Hii ndo mwaka nikifanya hii sasa itakuwa mwaka 4.
Eh, unaona, and then umeanza kama pia na events.
Yeah.
Nimeona umekuwa na events, kila mwaka umekuwa na events unaandaa. Last year ulikuwa na event ambayo uliifanya and it was a very amazing event. Uliandaa very professional.
Sana.
I've seen your events, mnaandaa very professional. Unafikiriaje kwamba let me come up with an event kama hii ya kushowcase poetry, alafu unaalika watu and then bei unaiweka kama ni 1500 ni 1500 and then na 1K and people wana attend?
Aha.
Lakini ukiangalia kuna event watu wanaalikwa pia zingine za 700, 500, watu wanasema, ah, pesa ziko nyingi sana, ziko nyingi, ziko nyingi sana. Why do you think people are attending your events, ama unatumia criteria gani kwamba mimi nikiweka hii 15 watu watakuja, ama kuna watu specific unaalika?
Oh, mi naona mwanzo kwa kila kitu ambao unafanya, unafaa kuwa na strategy zako. So mi naona kama kitu pale mwanzo tukifanya haikuwa imekubalika na hatujaiundia fan base, nilikuwa naona the first thing Is creating a fan base, then create a culture.
Okay.
Unaona? So nikiunda fan base ama niunde culture kuwa kuna watu wameanza kupenda hii kitu. We kama poetry imekunice, ukafeel, manze, hii kitu yanibamba sana, si ndio? Tuko na ile culture kuwa I have to listen to this. Unaona? Na vile poetry inakuanga food for thoughts.
For thought ama nini?
Yeah, unaona? Kuna wale watu ambao wanapenda vitu classic, vitu zimetulia. Hao ndo watu una target. Lakini hata mbali na hao, naweza na target pia watu wengine ili niweze kupata watu ambao wanaipenda kutoka kwa moyo. So mtu kama huyo ukimwambia kuwa nafanya event na 2500 na anajua the quality of work that you're doing, huyo mtu atakuja tu.
Okay.
Unaona?
Okay.
Na wewe unaweza fanya event ya 200 na mtu hataki maybe vurugu, anataka kitu imetulia, kitu imeenda shule.
Yeah.
So ataachilia 200 yako, atakuja yangu ya 25 sababu anajua vitu atakuja kupata pale.
Vitu vya shule.
Vitu mazee, we are doing something classic.
Are you guys getting good support? Like, are you feeling like, are you guys getting support? Like, are people appreciating you? Unajua uta feel labda watu hawanipendi, yani like hatuni. Are you guys really getting that support?
Watu tume interact nao so far, nimeona ni watu ambao wana support. Wenye hawaja support, I think ni wenye haijawafikia, kwa sababu kiufupi ni kwamba hatujafika, hatujavuka mipaka mingi. Unaona? Kwa sababu kuna mtu anataka uende pahali akupatie platform. Halafu wewe una feel kama like stories za platform mimi naona kama zilipitwa kwa sababu kitu mimi nafanya ni kitu nimeikalia.
Imeiva,
Ni kitu nimeikalia.
kwa time imekalia kwa muda.
Yeah, so mwingine anasema kuja nikupatie platform ndio upate watu. Na mimi niko like mimi najipatia platform nipate hao watu huko.
Yeah.
Kuna watu ambao wana understand na wana value hii kitu. So there's that value for art. Ile art ambayo unafanya nafaa kuivalue. Sifai kuipenda tu hivi hivi. Poetry is expensive, bro. Is expensive. Ku create hizo malines fiti, ku create hiyo flow fulani hivi ambayo itakubamba. Kwa sababu you are connecting with people's mind directly. Ni word nikiongea hivi kama ilikuwa ya happiness, wewe pia ufeel hiyo happiness hapo kwa hapo bila hata mtu unaona? So hiyo connection lazima tu value. Yeah.
Okay, I have another good question. What do you think should be done for you guys? Labda ndio unadhani kitu gani kinafaa kifanywe pia, kwa sababu ukiangalia saizi I've seen events ama meetings ambazo zinafanyika pia na baadhi ya viongozi. You see wao labda wanasema kuna meeting ya wasanii, lakini ukiangalia the list of the attenders unakuta ni marappers, manini manini, but then I don't even see you guys hata kwa nini inaitangwa aje kwa events, ni timetable ama inaitangwa si timetable, inaitangwa aje ile kwa program?
Program. Aha.
Sijaiona hizo stories za poetry kwamba nini na nini na nini.
Yeah.
Maybe ukiambia wale jamaa ama wahusika, what do you think should be done wakati wanaandaa hizo events, wanafanya nini? What do you think you guys was your poetry should be done?
Mi naona mwanzo katika kama event organizer ama hawa ambao watu ambao wanasupport hizi matalanta huku kwetu. Huku kwetu hawajaangazia sana huo upande wa poetry. Naona kama place yenye nilikuwa, ukienda sai event Kisumu, ukienda Nairobi, ukienda Nakuru, utakuta pale kuna sa poetry wamewekwa. Ukikuja upande wa Kilifi County, Malindi, utakuta si sana, ni sanaa ambayo haijatambulika vile ambavyo inafaa. Ushaona? Kwa hiyo mimi naona hawa watu ambao ndo wameshika hiyo soko ya sanaa wajaribu kuona vile wana incorporate poetry kwa ni za spoken word, unaona? Kwa event zao hivyo wanaweka wakishe kuna mtu ame represent hapo hivyo. Ndio yani huku pia tupate ile recognition kwa kuna vitu poa ambavyo tunafanya, kwa sababu unaweza fanya kitu poa lakini bila kupata push ile kitu haitaonekana. Shampuzi wewe usipokuja kwa event yangu kuchukua shots mbili tatu pale, hakuna mtu ataona. Nitabaki nimeifanya hapa hapa mtaani, nitaifanya nimefanya tu huku kwetu, itabaki pale pale. Watu wanajua itabaki wale wale. Lakini wewe kama umekuja umechukua tu pale nini interview mbili tatu zimeenda, kuna mtu ameona ile kitu amependa, nimegain a fan pahali, unaona? Yule mtu atafuatilia kitu tunafanya, ile kitu tunafanya pia nayo atapenda, ataangalia, ah, ni siku gani huyu mtu sana anafanya hii kitu, atakuja kuona. So mi mwanzo na appreciate sana vile Shampuzi umekuwa mbele sana kwa kusupport poetry yani.
Au sio?
Mi sioni kama kuna mtu ashai kuja kwa kuchukua ma interview ama coverage kwa event ya poetry huko apart from wewe. From the first day like nimeenda tu hivi pahali, sijui kama ulikuwa unanijua ama ulikuwa unijua ama ni nini ilikutuma, lakini the first time yani Malindi nimeenda tu pahali Kufanya ka performance tu hivi na ukaniita ukanifanyia interview and I was like, "Eh, kwani bro alikuwa amesha ona?" And I was like, "Yeah, I'm grateful."
I just think what you're doing, you guys are doing something good and something very positive, of course. Na sisi tuko kwa sababu ya community, tuko kwa sababu ya jamii na tuko kusapotiana sisi kwa sisi, and you guys are doing an amazing work.
Yeah.
What inspires you nini? Nini kitu gani ambayo baadaye huwa kinakuinspire when you're working on your poem, on your poets?
Mimi kitu huni inspire sana sana huwa najaribu ku fit in kwa situation ambayo nataka kuangazia. So vitu zenye haziko sawa, anything yenye haiko sawa, mi huwa inani inspire sana ku tell a story about it.
Yeah.
Yeah. Kama sahii kitu ambayo hainiweki sawa ni ile design watu wanachafua mazingira. So mimi akili yangu naipeleka kule mwisho kwa hii mazingira, watu wakichafua mwisho wake ni gani? Ushaelewa? So naona mtu amerusha plastic, I'm like, hii plastic mwisho wake itabebwa na maji, ipelekwe huko chini, ifike baharini, baharini ingie kwa maji, ikiingia kwa maji huko samaki watakula, na maybe samaki akula ile anaweza dead, hatuwezi jua, unaona?
Yeah. Yeah, by the ni kweli.
So si pia tukuja samaki tumkule, yeye kule ameshakufa, unaona, imetu affect.
Ashakufa. So huku tunabaki njaa.
Eh, tunabaki njaa, hatuna chakula.
Nice, nice, nice.
So niko like, ah, huyu msee akifanya hivi, so inani inspire kuwa like, manze, tell a story about hii kitu anafanya huko ndani, kuna vitu ina affect. Eh, msee anaenda kurusha nguo pale kwa bahari, inaenda huko ina cover macho ya turtle. Turtle haoni mbele, haezi kula, ana dead. Na ule turtle lazima amalize 40 years ndo aende kuzaa pale kwenye alizaliwa.
40 years.
40 good years. Tena lazima kwenye alizaliwa ndo aende azae pia. Hapo ndo aenda kwenye mayai yake ilivunjwa. Hapo ndo anaenda kuvunja.
After 40 years.
After 40 years.
So watoto wanazaa after 40 years?
Yeah, 40 years, bro.
Eh. Na wanazaa watoto kama wangapi hivi?
40 years. Eh, kibao sana. Hapo ndo sijasoma, lakini research nilifanya tu pale kwenye, yeah.
But ni wengi wanazaa watoto wengi.
So I was trying to imagine hii nguo ama hilo lichupa limeenda kucover na yeye anafaa kula, anafaa hiyo ni kuswim ile ama ni kutembea hiyo mpaka afike.
Eh, anafaa kuswim ama kutembea ama kuwalk vyovyote. Eh.
Kama alizaliwa Watamu Beach, lazima akuje tena mpaka Watamu Beach. Na imagine ameenda huko, wanazunguka dunia yote wale, wanazunguka dunia yote.
Eh, unajua kule wako na freedom sana, wana enjoy.
Eh, so I'm like, nafaa kutell hiyo story vile hao wanateseka na wataisha. So niko like, watu wakiendelea hivi, hii species itaisha. So kuna vitu fulani, pia kama mtu amenipatia a topic, naenda deep into it. Halafu apart from that pia kuna ile ya kufanya tu ya kujibamba. Inspiration huwa inatoka kwangu mimi mwenyewe, life yenye naishi, unaona?
Okay.
Eh, so inspiration ni nyingi sana kwa poetry, everything. Hata hii light inaweza ni inspire kuongea the light of God, bro, in my life.
Oh, nice. Eh,
Alafu hii mic pia nayo inaweza ni inspire kuwa like mtu anaweza tumia mic kuunda do. So like nataka kueleza ile story, like how do you make money from mic, unaona?
Okay.
Yeah, juu hii mic ndo nafanya sonko.
Au sio? Unanikumbusha ukiniambia hizo story za Light of God by the way. Umeniambia by the way, Buda na mam walikuwa ni mapasi.
Eh, madhe bado ni pasi.
Oh, nice. Oh, nice.
Yeah, light of God.
Ah, nice, nice. So tunaweza kutarajia pia labda day moja unaweza kuwa labda mchungaji fulani alafu anatupiga mistari.
Ah, no. Siwezi kuwa mchungaji.
No, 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 no.
Sidhani kama naweza kuwa mchungaji. Okay, calling ni calling juu
Anasema no, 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 no. Madhe akiwa na hii kitu ana noma.
no.
Aweza kuwa anakuombea labda wewe.
By the way, unajua
Unatupiga nini? Unasikia pastor fulani anapiga kama poetry, alafu anakupiga ma poetry nini na nini.
hey, inaweza kuwa moto.
Ukija church anakupiga hivi, anakupiga hivi.
Eh, yeah, love the God imetu encompass us all.
Ah, zaweza mbaya.
Hata kama hujaenda campus bado uko na God. Like una feel tu like okay, huyu msee ana preach na poetry, eh?
But then wase wanaweza come church sana.
Eh, God ukiniandalia meza, fungua pia madirisha ndio wajaribu kuona blessing zako umeniandalia.
Jaribu.
Ukifungulia mlango, niachie funguo juu sometimes ushetani huifunga.
Nice. Ah, church watu wanaweza kuwa
Church wako tu like yeah.
So ule msee wa keys, wa keyboard ni ile tu ni kupiga tu nini yake tu.
Stop floor. When a peace like a river attended my heart and I feel like everything's all right, it is well with my heart. And mtu ako tu like, "Ah, okay, it is well, bro." Right?
Wase wataokoka sana, msee wa keys tu ni kupiga tu nini tu.
Yeah.
Wasee vichwa ni hivi. I think hiyo tunaweza omba sana ufike kule, you never know, but ni calling, but you never know, inakujanga, huwezi jua, ikujange tu, inakujanga tu anytime.
Uko tu hapa. Yeah, by the way. Ni mipango ya God ni mingi hizo. Naweza fungua church lakini juu unaona hata nikiwa mdogo, unajua mapasta alikuwa anapenda kutembelea, wanatembelea na mapasta.
Na pia washirika. So kwa Pastor Saro, alikuwa anaitwa Pastor Saro budangu. So wamekaa tu pale kwa Pastor Saro wametulia. Alafu utakuta tu pastor mmoja from nowhere ako, "Huyu kijana, Atakuwa pastor huyo." Oh, nilikuwa na jam, nilikuwa sasa huyu anataka kuwa pastor aje?
Kwani huwezi taka kuwa pastor kwani? What reason?
Sikuwa nataka hiyo time like
Saizi wewe unasema no, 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 no. Why don't you think you want to
sai already niko na calling ya kuserve humanity.
To save humanity?
Naona na pastor pia kona the same calling. Naona? So by the way, mi hupreachia say.
So you're doing it on a different field.
Yeah, naifanya mi wana minister. I give hope to people through poetry.
Okay, nice.
Kama umejaribu kuangalia kwa piece yangu pale YouTube, eh? Kuna piece fulani hapo nilikuwa nimeweka hivyo vinusu vinusu. Ni piece yenye mtu akisikiza anaweza ona life vile inaweza peleka msee mwisho, lakini bado kuna hope.
Ilikuwa inasemaje? Can you remember ama saizi hauna matumaini makubwa?
Hiyo sikumbuki vizuri, lakini yenye nakumbuka haiongelei kuhusu your life, lakini kuna yenye hapo ina kama ushaipitia pitia, unajua mimi huwa naandika vitu mingi mpaka zingine sasa.
Okay.
Yeah.
Oh, nice.
But ilikuwa inapeana hope ya nilikuwa nasema hope is never strategy.
Okay.
So lakini hope iko kuwa unaweza tengeneza strategy. Unaona hivyo, hope is never strategies, but kuna hope ya wewe kuunda strategy.
Hope is never a strategy, but oh, nice.
Yeah, I'm hoping hata vile umesikia tu hivyo mwenyewe uta make a strategy. Ukiona tu life mazee imenisunda kwa kona, like nishakumbuka hiyo piece ilikuwa inasema life imenisunda kwa kona, imenishika kona, feel kushout, let me free, let me free, I'm so sick of this situation, please heal me.
Twende.
Unaona? So like ilikuwa ina flow hivyo, then uko mbele like mimi nimechoka, then uko mbele like ilikuwa naongelea vile tu like nafaa ku make strategies for my tomorrow. Like once nimeona jua is another chance for me to live better. Unaona? So ukiona jua imechomoza tu hivi, jua hii day pia bado ni yangu. Unaona? Ukienda kulala tunaomba like tuone kesho, lakini ukishaiona you have to go, you have to put your mind into work.
Okay.
With your hands pia, like wewe fikiria tu vile utaishi, because you have to live better, na kila mtu akona hiyo chance ya kuishi fit. So unaona, say amen bro, I'm a pastor bro.
Nakubali. Amen bana.
Hiyo ni
Naona ndio nakwambia hiyo ni journey ama si journey, hiyo ni vile unafanya, hiyo ni calling. Hata ukatae ati utakuwa mchungaji. Mimi naona tu ukiwa mchungaji. Si kwa nini?
buda, hadi wewe unaniambia hivyo.
Unakaa tu mchungaji tu. Na kuombea at least tuokoe wasee wengine.
Kama God amepanga nikuwe mchungaji, mbona nikatae? Like mimi nitakuwa mchungaji.
Au sio? Nice. Are you having upcoming events this year? Ama what's your calendar? Kalenda yako iko vipi labda ya events ama bado hujaipanga?
Kalenda yangu vile imepangwa na management, nafaa kuwa na meeting nao, is it Saturday? So hao ndo wananipatia vile ilikuwa inafaa kurun. Tulikuwa to meet before, lakini hatukuweza kumeet juu nilikuwa busy na stuff fulani nilikuwa nafaa kupanga. But hao washapanga calendar, kila kitu iko ready. Hadi nimeambiwa kuna tunafaa kutembelea mashule kumentor watoto upande wa poetry, kwa sababu najaribu kufikiria kama mimi ningepata chance kama ambao sasa tunataka kupatia watoto ya kuwa watoto wafunzwe kuwa unaweza tell a story, unaweza andika poems, unaweza kuwa spoken word artist na uongelee vitu fulani ambavyo vinawahusu nyinyi kama nyinyi.
Aha, wow.
Unaona? Ningekuwa nimepata chance kama hiyo, ningekuwa like nimebobea sana zaidi ya vile ambavyo nimebobea sahi.
Yeah.
So ndo mi na management yangu tukaona itakuwa poa tukipata watoto kuwakuza katika hii sanaa ambayo imeachwa kando, ambayo ni sanaa nzuri, ambayo iko na uwezo mkubwa ya kubadilisha hata maisha ya watu. Unajua at the beginning there was word, na sisi tunatumia word ku shift reality, ku change community pia.
Yeah.
Ushaona?
Aha.
So that's the thing that inaona ilikuwa ya kwanza wenye wameni brief nayo. Lakini kuhusu events zetu pia nazo soon tutakuta update pale kwa na Siko Sawa, mtu akifuata pale EMMAS 1, pia company soon imesema ina deal na hizo ma stuff za ku post post hizo ni zetu kwa Elite Stories and Tell. So watu wataziona tu hapo zikiflow, na pia tukilaunch nitakutafuta uone tu hizo vile zinaenda. Unaweza tembelea pia kwa hizo mashule zetu vile tunafanya. Yeah, because we have to change the community and it starts with me.
Okay. I'll see you. Anytime, anytime, brother. Bana, anytime, anytime. Thank you so much for coming.
Yeah.
Bana, that was Emas One Poet.
Na Siko Sawa.
Bana, waweza mtafuta by the way kwenye mitandao yake kijamii by the way kama Emas, by the way, all social media handles zake waweza mtafuta alafu tuone inakuaje. That was an amazing episode and this is Fresh Podcast. I'm Shaban Francis. Asante sana sana kuhakikisha kwamba everything inaenda vizuri kabisa. Angalau tunakaa wazungu wazungu kidogo, ma lighting kiasi.
Mercy ni mweusi kuniliko, lakini at least angalau tunafanana, amekuwa mweupe kiasi. So thank you so much another time. Tuonane tupige mastori zaidi ya hiyo.